Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alikuwa ni mume ambaye kwamba anajua kuenda na shakhsia za wake zake. Wajua watu hawako sawa, na kuna kupata na kukosa. Na Mtume ametuambia annasu maadin, watu ni maadini. Madini yatofautiana, huwezi kuamiliana na dhahabu sawa na chuma. Hata ukienda pale kwa sonara utaona mizani yake ndogo hivi na hutiwa chini ya kabati la kioo, haifai hata kupigwa na upepo ile, maana sije ikaongeza nilio grams zile ama uzani. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua zile shakhsiyat za wake zake, personalities za wake zake, jua namna ya kwenda nao na kumiliana nao kwa lutfu. Na kwa sababu wanadamu watofautiana, kuna kupata na kukosa, na alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Mola subhanahu wa ta'ala, na isma ni ya mitume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Alikuwa anajua namna ya kuamiliana nao katika kukosa. Unajua tatizo letu sisi mara nyingi tunapokosea huwa tunataka tupewe udhuru. Tena mtu utasikia anakuambia iltamis li akhika 70 udhra, tafutie ndugu yako udhuru 70. Nyudhuru umetafutiwa, lakini mwenzako likitokea kosa moja kuna udhuru hata moja. Umeona? Kwa hivyo vile unavyotaka kuamiliwa na wewe vile vile ufaa hivyo. Vile unavyotaka mwenzako awe na wewe hivyo hivyo uwe. Huwezi kutaka mke kama Saida Khadija na wewe hujawa kama Al-Habib sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kutaka mke kama Saida Fatima radhiallahu anha na wewe hujawa kama Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Kwa hivyo kuwe hii ipatikane pande mbili, tusiwe kama yule bwana aliyokwenda kwa Abu Aziza na sifa 100. Jamaa ametoka amekwenda kwa shekhe anaitwa Abu Aziza, akamwambia mimi nataka mke. Mke gani? Akamuorodheshea list nzima ya sifa. Sema ba'atha mru'un li Abi Aziza marratan bi risalatin yubki wa yudhiku ma biha fiha yaqulu uridu minka sabiyatan hasnaa ma'rufun ladaykum asluha wa afifatan wa sharifatan wa karimatan wa halimatan wa razinatan fi aqliha qad ahrazat fi alilmi ghayra shahadatin wa ala an-nisa turran tafuqu bifadliha wa uridu minha an takuna dhata malin wafirin fatu'tihi min ba'di an-nikahi li ba'liha. Sikia sifa hizo, Wa uridu an takuna muti'atan amri fatatba'uni wa tahjuru ahlaha. Nataka mke mwenye sifa zote hizi, binti mzuri, mwenye hasab na sharaf, alitoka katika familia tukufu, amesoma sana, ana mashahada mingi katika ilmu, na nataka nitii mimi tu, na awe ni mwenye hela nyingi. Fatutihi min ba'di nikahi li ba'liha, ba'da nikaha watamiminia mume wake. Huwa hataki mke, ataka ATM machine. Sifa nyingi akazimimina. Sheikh anamsikiliza tu, akamwambia wafa kitabuka sayyidi faqara'tuhu, risala yako imefika na tumeisoma. Wa araftuha tika almatalib kulliha, na tumejua sifa unazozitaka kwa huyo mke. Kisha akamwambia law kuntu aqdiru an ara man tashtahi talaqtu umma azizatin wa akhadtuha, kama naweza kumpata mke huyo unayemtaka wewe mwenye sifa zote hizo sikuachii, nampa talaka Ummu Aziza kisha namuoa mimi huyo mke. Apatikana wapi mwenye muwasafat kama huo? Yule mmoja katika zama zetu hivi karibuni anamwambia bwana nataka mke mwenye hichi na kile na kile na kile. Akamwambia nikipata wawili nitakujulisha. Kama ni mmoja sikuachii. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alikuwa anajua kwenda na zile shakhsiyat, anajua kwenda na zile tabia za kibinadamu, anajua yule ni mwanadamu mwenzake, anaweza kupata, anaweza kukosea. Angalia Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha alipopiga chombo cha chakula kikaanguka chini, kimekuja kutoka kwa mke mwenza, amekasirika, amefanya wivu, na ni haki yake kama mwanamke. Na tuliashiria katika khutbatul Juma, wivu ni ukamilifu kwa mwanamke, na kama mkeo hana wivu na wewe hakupendi.
Saida Aisha radhiallahu anha alipofanya kile kitendo, na maswahaba wapo karibu wameliona lile tendo lililofanywa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini angalia namna alivyokuwa hodari katika kutatua mambo. Kwanza aligeuka upande wa maswahaba kabla wamkosea adabu mama yao, kwa sababu Saida Aisha nani? Mama, wa azwajuhu ummahatukum. Akamwambia gharat ummukum, gharat ummukum, mama yenu amefanya wivu. Kwa maana tambueni kwanza huyu ni mama, msije mkakosa adabu. Kisha jueni kitendo alichokifanya ni ghira, wivu ndio uliomsukuma kwenda kufanya hivyo. Akainama Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua kile chombo, kisha akasema nini? Alwi'a bilwi'a wat-ta'am bit-ta'am. Haya, umemvunjia chombo chake, kamtafutia chingine, umwagie chakula chake, mtafutie chakula chingine uweke. Akategeza pande zote Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masekunde. Pengine lingekuwa linitokea katika nyumba yetu sisi, yule mke angekuwa katika listi ya marhumina kesho, pengine angepigwa kweli kweli.